Ukimuintroduce Mungu kama Mungu wa upendo kwa mtu wa kawaida mtaani, utapata makubaliano. Lakini ukimuintroduce kama Mungu wa utakatifu, Mungu aliyeumba na kufafanua mahusiano ya kimapenzi, si watu wengi watataka kuwa na uhusiano wowote na wewe au Mungu baada ya hapo. Huenda hakuna kifungu kinachopingana zaidi katika Biblia katika ulimwengu wetu wa leo kuliko sura za Mwanzo 18 na 19. Hukumu ya Mungu juu ya miji ya Sodoma na Gomora. Lakini usichanganye Mungu na mtu anayefurahia hukumu. Kwa kweli, 2 Petro sura ya 3 na mstari wa 9 inasema, Bwana ni mvumilivu kwenu, akitaka kwamba hakuna yeyote apotee, bali wote wafikie toba. Unaona, Mungu ni Mungu mwenye haki na mtakatifu, Mungu wa neema na msamaha. Mwanzo 18 na 19 inatupa mtazamo wa kibiblia ulio sawa kuhusu Mungu tunapomwona katika tabia yake, sifa zake zikiwa wazi. Sasa sura hizi hazituhimiza tu kutembea na Mungu, bali pia zinatukumbusha kwa nini tunahitaji kupeleka ujumbe huo wa kibiblia wa toba na msamaha kwa ulimwengu wetu usioamini. Mwanzo 18 inaanza sasa na Ibrahimu akiwa ameketi mlangoni mwa hema yake. Anapowaona wanaume watatu wakimkaribia, anawakaribisha wabaki kwa chakula alichopika nyumbani. Hawa wanaume watatu kwa kweli ni malaika wawili na Bwana akionekana kama wanadamu wa kawaida. Katika kesi ya Bwana, kuonekana huku kunaitwa Kristofani. Hiyo ni sura ya kimwili ya kabla ya kuja kwa mwili ya Mungu Mwana. Sasa wanapokula chakula hiki alichopika nyumbani, Bwana anamuuliza Ibrahimu katika mstari wa 9, Sara mkeo yuko wapi? Ibrahimu anajibu, yuko hemani. Vizuri, Bwana anajua hilo na pia anajua kwamba Sara anasikia pia. Hivyo anasema hapa katika mstari wa 10, nitatretuning kwa hakika kwako wakati huu mwakani, na Sara mkeo atapata mwana. Vizuri, Sara anacheka kwa nafsi yake na kusema katika mstari wa 12, baada ya kuchoka na bwana wangu kuwa mzee, je, nitapata furaha? Bwana kisha anamuuliza Ibrahimu kwa nini Sara alicheka. Je, kuna jambo lolote gumu kwa upande wa Bwana? Sara anatoka hemani na kusema katika mstari wa 15, sikucheka. Bwana anajibu, hapana, lakini ulicheka. Hataruhusu apite na uongo, lakini pia anaonyesha kwamba hajui tu mawazo yake, bali pia anaweza kumpa mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 90 na mumewe mwenye umri wa miaka 100 sababu ya kwanza kuhifadhi pedi za watoto. Je, ni jambo lisilowezekana kibiolojia? Bila shaka. Je, inawezekana kiroho? Hiyo ni kweli sana. Vizuri, baada ya chakula chao, Ibrahimu anatembea pamoja na Bwana na malaika, na Musa anaandika hapa katika mstari wa 16, walitazama chini kuelekea Sodoma. Mwanzo 13 na mstari wa 13 tayari umewaita wanaume wa Sodoma, nukuu, wenye dhambi wakubwa dhidi ya Bwana, mwisho wa nukuu. Hivyo unahisi haki takatifu ya Mungu inachocheka. Hapa katika sura ya 18 na mstari wa 20 Bwana anasema kilio dhidi ya Sodoma na Gomora ni kikubwa na dhambi zao ni nzito sana. Sasa hafanyi kazi kwa uvumi au habari zisizo na uhakika, bali kwa maarifa ya kibinafsi. Unaona, Mungu ni shahidi wa kila kitu. Sikiliza, sio tu anajua dhambi za watu hawa, anajua dhambi yako na yangu. Na ukweli ni kwamba sote tunaweza kujitetea kwa chochote tunachofanya. Naweza kujihakikishia kwamba jinsi ninavyohisi na ninachofanya vizuri ni sahihi. Lakini Mungu anafanya kazi kulingana na haki yake na anafafanua kilicho sahihi. Sasa katika mstari wa 21 Bwana anasema kwa Ibrahimu, nitashuka na uona kama wamefanya kwa pamoja kulingana na kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Sasa je, Bwana hakuweza kusoma mawazo ya Sara? Je, Mungu hajui dhambi za watu hawa? Je, alihitaji kufanya ziara huko chini ili kujua? Hapana. Ziara hii si kumjulisha Bwana, ni kumhakikishia Ibrahimu kwamba ushahidi wa dhambi zao hauwezi kupingwa. Hivyo malaika hawa wawili watumwa mbele, na wanapofika Sodoma hapa katika Mwanzo sura ya 19 na mstari wa 1, wanamkuta Loti akiwa ameketi kwenye lango.
Sasa unahitaji kuelewa kwamba ofisi za utawala katika jiji zilijengwa ndani ya lango la jiji, hivyo Loti anaonekana kuwa na nafasi ya uongozi wa kiraia. Loti anafikiri wanaume hawa wa ajabu ni wanaume wa kawaida, hakuwa anajua ni malaika, na anawahimiza wabaki nyumbani mwake usiku. Sasa baadaye Biblia inatuambia kwamba wanaume wa Sodoma usiku huo wanamzunguka Loti na kuita hapa katika mstari wa 5, wako wapi wanaume waliokuja kwako usiku huu? Walete kwetu ili tuwajue. Sasa kitenzi hiki kujua ni kitenzi kile kile cha mwanaume kuwa na uhusiano wa kimwili na mkewe. Loti anatoka nje na kuwaomba hapa katika mstari wa 7, ndugu zangu, msifanye hivyo au kutenda uovu kama huu. Tazama, nina binti wawili ambao hawajawahi kumjua mwanaume. Niwalete kwenu na mfanye nao mtakavyo, ila msifanye chochote kwa hawa wanaume, maana wamekuja chini ya kivuli cha paa langu. Kwa kweli ni vigumu kwangu kufikiria Loti akiwapa binti zake wanaume hawa. Kwa kweli najiuliza kama wasichana hawa wataweza kumsamehe kwa hilo. Lakini wanaume wa Sodoma hawajali kuhusu wao. Badala yake wanamshutumu Loti kwa kusimama katika hukumu juu yao na matendo yao, na kwa kweli wanaanza kumshambulia. Lakini mistari ya 10 hadi 11 hapa inatuambia malaika wanamvuta Loti ndani ya nyumba kwa usalama na kisha wafanya wanaume wa nje huwa vipofu kwa njia ya ajabu. Ni hapo tu ndipo malaika wanajifunua ni nani na kwa nini wamekuja kumwokoa Loti na familia yake kutoka katika hukumu inayokuja ya Mungu. Hukumu hiyo wanapokimbia mjini sasa inaelezewa katika mistari ya 24 hadi 26. Kisha Bwana alinyeshea Sodoma na Gomora kiberiti na moto kutoka kwa Bwana kutoka mbinguni, na akazipindua miji hiyo na bonde lote, na wakazi wote wa miji hiyo na kila kilichokuwa kutoka ardhini au juu ya ardhi. Lakini mke wa Loti nyuma yake alitazama nyuma na akawa nguzo ya chumvi. Hivyo Mungu anaharibu miji hii kabisa, na hata mke wa Loti anapoteza maisha yake kwa sababu alitazama nyuma. Hiyo kwa njia inahusiana na yeye kubaki nyuma akiwa na tamaa ya kurudi, na hivyo anahukumiwa pia kwa uasi wake dhidi ya Mungu. Kwa njia, hukumu ya Mungu juu ya Sodoma na Gomora kwa moto na kiberiti ni mfano wa siku inayokuja ambapo Mungu atawahukumu wote wasioamini. Unaona, ukweli ni kwamba sote tumemkosea Mungu mtakatifu. Sote tumepinga viwango vyake vya maadili ya haki. Hiki kifungu si onyo tu kuhusu ushoga au uhusiano wa karibu au uasi. Ni onyo kwamba hukumu inakuja na hakuna wetu anayeweza kuishi mbele ya Mungu mtakatifu na mwenye haki isipokuwa mtu fulani alipe fidia ya dhambi zetu. Na ndivyo Yesu alivyofanya kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Rekodi ya dhambi zetu ilitundikwa msalabani mwake, Wakolosai saa 2:14. Yesu alilipia dhambi zako na zangu. Tunaweza kukwepa haki ya Mungu mtakatifu, moto na kiberiti cha jehanamu ya milele. Ufunuo 21:8 inaelezea ni kwa kutubu dhambi zetu na kuamini msamaha wa Mwokozi wetu. Nini kinatokea kwa Loti na binti zake wawili? Kwa njia, sijafurahi kukuambia hivi, lakini wasichana hawa pia wanakiuka mpango wa Mungu kuhusu uhusiano wa kimapenzi. Wanampatia baba yao pombe, wanakutana naye. Kwa kweli, mistari ya mwisho ya Mwanzo sura ya 19 inatufahamisha kwamba wote wawili, kutokana na hilo, wanapata watoto wa kiume. Na wavulana hao wanakuwa waanzilishi wa mataifa mawili maovu, Moabu na Amoni. Mataifa hayo yatakuwa maadui wa Israeli kwa vizazi vijavyo. Lakini hata hapa neema ya Mungu inafanya kazi. Je, ulijua kwamba karne nyingi baadaye Moabu aitwaye Ruth kutoka taifa hili ovu atageuka kutoka kwa ibada ya sanamu na kwa neema ya msamaha ya Mungu atakuja kuolewa na mwanaume Mwisraeli aitwaye Boazi na kwa kweli kuwa mzao wa Yesu Masihi? Mwito wa mwisho wa Mungu ni kwa sisi sote kugeuka kutoka kwa sanamu za dhambi zetu na kutembea naye, Mungu wa haki, utakatifu, hukumu, lakini pia huruma, neema na msamaha.
Tufuate mfano mtakatifu wa Mungu wa kuishi. Ndiyo mfano pekee utakaotuletea kuridhika, maana na tumaini. Basi hadi wakati mwingine, neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.